Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Remi Ongala, mfalme wa muziki wa dansi Tanzania. Hili jina ni maarufu sana katika bara la Afrika na hata duniani kwa ujumla. Ila kupitia Gen X Online TV tutakujuza mengi usiyojua na usiyoyafahamu kutoka kwa mtaalamu na legende huyu wa muziki wa dansi. Ila nakukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na makala simulizi zote ambazo tutakuwa tunakufikishia kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Karibu. Dr. Remi Ongala ni mwanamuziki ambaye alipata umaarufu mkubwa nchini Tanzania. Ni mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina lake halisi alilopewa na wazazi wake ni Ramadhan Mtoro Ongala. Alizaliwa mwaka 1947 katika viunga vya jimbo la Kivu la Kongo ya Kibelgiji. Wazazi wake waliishi Kindu katika jiji la Kinshasa. Dr. Ongala alizaliwa akiwa wa tofauti kidogo na watoto wengine kwa kuwa alizaliwa akiwa kinywa chake kina meno mawili, lakini pia tangu kuzaliwa kwake hakuwahi kunyoa nywele zake kwa miaka yote mpaka alipokuja kuokoka akiwa hapa nchini Tanzania. Kuna uvumi uliokuwa unasambaa kwamba kabla ya kuzaliwa kwake mama yake aliwahi kupata ujauzito mara mbili, lakini kila alipojifungua mtoto alifariki, na ndipo alipopata ujauzito wa tatu alikwenda kwa mganga ili akipata mtoto mwingine asiage dunia, na mganga alitoa masharti ya mtoto ambaye atazaliwa asinyoe nywele zake, na hiyo ndio sababu kubwa ya Remi kutonyoa nywele kwa kipindi chote hicho. Remi alianza kufunzwa muziki na baba yake akiwa mdogo kabisa, jambo lililomfanya apende muziki na kuwa kama kazi yake. Baada ya kufika miaka 17, Remi alikuwa mwimbaji na mpiga ngoma katika bendi ya vijana Bantu Success. Hii haikuwa na maana kwa familia yake, hivyo Remi ilimbidi atoke katika bendi. Miaka miwili baadaye alijishughulisha tena na muziki. Alijiunga na vikundi mbalimbali vya bendi za muziki akiwa mpiga gita, na baadhi yake zilikuwa Miki Jazz ya Zaire na Grand Mike Jazz ya huko Uganda. Mwaka 1978 alihamia Tanzania na kujiunga na bendi ya mjomba wake Orchestra Makassy ya jijini Dar es Salaam. Mwaka 1981 alijiunga na bendi ya Matimila ikiwa na wanamuziki 18 na ikimilikiwa na mfanyabiashara mmoja. Baadaye alianzisha bendi yake ya Super Matimila na kuendeleza mtindo wa kutumia magita matatu, besi, ngoma na tarumbeta aina ya saksafoni. Remi Ongala alipiga muziki wake kwa mtindo wa sokusi katika maumbile mapya kabisa kwa kutumia asili na jadi ya Kitanzania. Akiimba kwa Kiswahili, ushairi wake mzuri una tunzi zinazohusu siasa na pia mashairi ya mtu wa kawaida kwa ajili ya uimbaji na utunzi wake wa kuliwaza. Remi anaitwa dokta wa muziki wa dansi, pia vile vile unaweza kumuita mfalme pia wa muziki wa dansi nchini Tanzania. Remi alifahamika sana kwa uwezo wake wa kutungia nyimbo akiwa jukwaani, mbali na zile alizozitunga akiwa na wenziwe, lakini akiwa katika kumbi huwa anazifanyia manjonjo zaidi ya yale aliyoyatungia. Alikuwa mbunifu na kipenzi cha watu licha ya kuingia katika dini mbalimbali, mwishowe akaishia kuwa mlokole hadi kifo chake. Haiwezi kusahaulika siku hii, usiku wa kuamkia Jumatatu, Desemba 13 mwaka 2010, nyumbani kwake Sinza. Remi alikuwa ameoa mwanamke wa kizungu ambaye ni Mwingereza. Ameacha watoto watano. Tanzania na dunia kwa ujumla tutamkumbuka Kwa umahiri wake wa kuchezea gita, sauti yake yenye umahiri wa kutoa ujumbe mzuri. Huyu ndiye Remi Ongala, mfalme wa muziki wa dansi Tanzania. Na kukumbusha tena na tena, ndugu yangu ambaye hauja subscribe, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu kama Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Mpaka siku nyingine, shukran nyingine.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.